Ah, vipi mwanangu?
Poa poa.
Afadhali kama ningekuwa na kuona.
Mbona tena?
Hapo umenipigia simu ukaniambia kuwa una maneno nataka kunielezea. Hebu nielezee.
Eh, si ndio?
Ehe.
Oje mwanangu, mimi nilikaa nikafikiria, nkawaza, mwisho wa siku nkajua kwamba hiki kizungu tunachokiongea bwana kilitokana na wanyama.
Ah, we.
Ah, nakwambia bwana, kilitokana na wanyama.
Nipe leakage.
Unajua nini bwana?
Eh.
Ngoja nikupe hadithi fupi inaongelea hiyo story.
Ehe.
Kulikuwa na mkulima mmoja bwana.
Mhm.
Mkulima huyo wafuga ng'ombe, paka, mambwa pia.
Mhm.
Sasa siku moja bwana, kama kawaida yake, ambaye akamkatia ng'ombe nini nyasi vile, akamkatia fresha, akamwekea mahali pake.
Mm.
Ah, yule ng'ombe bwana ambaye akazila nyasi zote akazimaliza.
Eh.
Bwana ule mkulima bwana kurudi, kaangalia ng'ombe yake ishamaliza. Ah, sasa wajiuliza bwana, hii ng'ombe nshiba ama vipi?
Mm.
Kabla basi hajamaliza kujiuliza bwana, ng'ombe ikakwambiaje?
Mm.
Mo mo, yani lete tena na tena na tena bwana.
Basi acha nikupe kisa.